Tumeona makundi ya mipango ya robo finali, kwa maana draw robo finali, mmedondokea kwenye mikono ya Rivers United ambao mna kumbukumbu ya kuwatoa kwenye kombe la klabu bingwa msimu wa mwaka jana. Mmewapokeaje Rivers?
Sisi tumewapokea kama wapinzani wetu wa kibabe sana, kwa sababu mtu ambaye aliweza kukutoa klabu bingwa alafu umekuja kukutana naye shirikisho ni mtu ambaye anakujua wewe vizuri in and out. Kwa hiyo sisi tumewapokea kwa uangalifu na tunafurahi kwa sababu walitutoa kimbinu, wakatutoa kiuwezo kwenye pitch. Tumefurahi kukutana nao tena.
Kuna watu wanasema hii ni hatua yenu kuitafuta nusu finali. Mnaiona nafasi hiyo?
Mpira kama mpira huwezi kuongelea mdomoni, ila what I believe dakika 180 ndo zitaamua nani anaenda nani anabaki. Kwa uwezo ambao tulikuwa nao ukikompea na kikosi kilichopita, wakati Rivers anatupiga Lagos, Rivers anakuja kutupiga kwa Mkapa, sio kikosi ambacho kiko kwa sasa. Kwa hiyo tunaweza tukasema ubora na uweledi wa kikosi tulichokuwa nacho sasa hivi ndio maana kinatupa sisi kujiamini zaidi kwamba kuwafunga Rivers, lakini kimpira 180 inaenda kuamua.
Mlitamani kucheza na Rivers katika zile timu 8 pale?
Sisi unajua, ukiwa mwanafunzi mzuri huwezi kuchagua mtihani. Yeyote angekuja alikuwa ni bora zaidi kwetu, lakini amekuja Rivers, tuenda kulipa kisasi, kwa sababu hakuna mtu ambaye ajui kwamba Rivers walitufanyia visasi vingi. Walikuja na figisu ya corona, kama unakumbuka, hata El Bugatti akawa analalamika hatuchezi. Kwa hiyo tunaenda kulipa vile walivyotukosea, tunaenda kuvilipa, tunaenda kuprove wrong kwao.
Wakati nyinyi mnafurahia huku mtani kadondokea kwenye mikono ya Wydad bingwa mtetezi. Unaiona nafasi ya mtani naye kumove up?
Ngoja nisikitike kidogo. Kiuhalisia bila kupepesa macho. Kwanza tukienda kwenye renki ya ubora, uwekezaji uliofanyika Wydad na uwekezaji uliofanyika ndani ya Simba ni vitu viwili tofauti, wajipange kisaikolojia. Alafu tukiangalia mchezo aliocheza Simba dhidi ya Raja, Raja katika ligi yao ya Morocco wako nafasi ya 4, huku Wydad ikiwa ni nafasi ya pili. Kwa hiyo all in all, tukiongea kwa matamshi, Simba hatoboi kwa Wydad.
Safari yake imekwisha.
Safari yake imekwisha tena mapema kwa Mkapa. Kwanza mimi nimetamani waje tena wale Waarabu tucheze zile ngoma zao. Ushangiliaji wao kwanza wamewekeza katika ushangiliaji. Atmosphere, kinachotoa watu wengi mchezoni ni atmosphere ya mashabiki. Tukiangalia hata Ibenge amefungwa na Al Hilal kwao kutokana na atmosphere ya mashabiki. Ushangiliaji wao ilifika sehemu yeye mwenyewe Ibenge hawezi kuongea na wachezaji. Kwa hiyo hicho cha kwanza kinatoa Simba kwenye reli. Cha pili, ubora wa kikosi cha Wydad. Tukiangalia wale hawana young generation, ni wana uzoefu, wachezaji waliokuwa nao wameendelea kuwakuza. Kwa vitu viwili tofauti ambavyo Simba wajiandae navyo saikolojia, ila kiukweli tusing'ate maneno, mtani pale pagumu.
La mtani anaanzia hapa. Uone kwa Mkapa toki mtu huenda mechi akaimaliza hapa hapa.
Mpira una historia, hata kwenye maisha kuna historia, lakini kuna muda historia huwa inabadilika. Kwa hiyo tusitembee na hiyo fikra kwamba kwa Mkapa atoki mtu. Ingekuwa hivyo basi hata Raja kwa Mkapa asingechomoka, lakini alichomoka kwa magoli matatu, 3-0. Kwa hiyo wajipange kisaikolojia kwamba kwa Mkapa atatoka tu. Kwa Mkapa ushakuwa liti. Yaani nahisi kama kwa Mkapa this time itakuwa tu liti ya Singida. Kwa hiyo wajipange sana.
Una dua la kuombea?
Kwa mimi naombea dua, naombea heri. Heri yanatoka moyoni that kabisa. Simba wajitahidi angalau wasifungwe zaidi ya 3, ili wakienda kule kwao wapambane nao wapige 3-0, kama itakuwa ni heri inshallah.
Kumbukumbu kule mara mwisho kukutana nao alifungwa goli 3-0.
Tunakumbuka muda wao wanafungwa kule 3-0, sisi tunacheza na Pyramid nao wanatupiga 3-0 Mwanza. Kwa hiyo lolote anaweza katokea, la kiukweli achomoki bwana.
Waambie neno moja mashabiki wa Simba.
Wajipange kisaikolojia, wasitembee na matokeo mfukoni, though mpira una matokeo ya katili sana, lolote inaweza katokea. Kwa sababu tukiangalia katika historia, Simba ni timu ambayo inaweza kuwatoa vigogo wengi. Walipigwa Zamalek hapa, hakuna mtu ambaye aliamini. Kwa hiyo huenda likatokea, lakini wajipange kisaikolojia. Wasitembee na kitu kwamba sisi Wydad hatuwawezi au sisi Wydad tunawaweza. Lolote inaweza katokea. Mpira ni mchezo wa makosa. Ukikaa kimakosa utaadhibiwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.